إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya na upo katika utulivu ukifuatilia vipindi vyetu kupitia TV unayoipenda Afrika TV. Mimi ni ndugu yako Abdurrahmani Bakri Muhanna au Muhina almaruf Babie Sheghele, Babie Wana, Baba Kirwasha. Niko pamoja na wewe hapa nikukuletea kipindi migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Huu ni mfululizo wa vipindi ambavyo tumeshavianza, kwa hiyo tunaendelea. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia kwamba hakuna nyumba ambayo inakosa matatizo. Tukazungumzia mpaka nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia na sahaba zake radhiallahu anhum zilikuwa na matatizo. Tukamzungumzia sahaba mkubwa mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani? Abu Bakri radhiallahu anhu, Abu Bakr, Abu Aisha, Abu Abdurrahman. Naam, tulizungumza kwamba huyu, tunazungumzia migogoro yani iliyotokea sasa nyumbani kwake, ili kukupapisha kwamba migogoro popote pale inatokea, lakini utatuzi sasa inapotokea, wako ambao haraka sana wanakumbuka, kwa sababu migogoro sasa msababishaji ni shetani, aidha shetani jini au shetani mwanadamu. Sasa wewe usije ukawa ni shetani ukaanzisha, au alianza mwenzako na wewe ukaendeleza. Naam, Abu Bakari aliwapeleka wageni nyumbani kwake pamoja na mtoto wake Abdurrahman. Wageni hawa walipofika kule ni kwamba walipewa chakula wakakataa kula. Kwa sababu gani? Kwa sababu Abu Bakar hajaja. Walisema hawali hata yatia Abu Bakr, mpaka aje Abu Bakr. Fayati Abu Bakri wa yarahum kad taakharu ani ta'am. Abu Bakari anakuja anawakuta kwamba wamechelewa kula. Famadha sanaa Siddiqu al-Karim, Abu Bakar ambaye ni mkarimu huyu, ni kipi alichokifanya? Yaghdhibu ala ahli baitihi wa adhiyafihi wa yuqsimu alla yakul, anamkasirikia mkewe na wageni pia awakasirikia, na asema mimi sili. Asema sili bwana. Wayablughu bihi al-amr ila haddi an yaqula liladhyaf, yani jambo alikuishia hapo, lilifikia mpaka akasema Abu Bakari kuwaambia hawa wageni wake kwamba kuleni, lakini mimi sina raha na nyinyi, yani sikufurahi. Kuleni lakini sikufurahi mimi. Sijui tafsiri tuilete vipi hapa. Yani asema kulu la hanian. Nyinyi zangu mwajua zaidi lugha ya Kiarabu, lakini yani mimi naweza kusema kwamba hakufurahi, ameambiwa kule, lakini sio kule kula kwa kumwambia mtu ale kwa shangwe na raha, na wewe mwenyewe unayemwambia watu wale nawe una raha, lakini kwamba kuleni basi tu. Fayuqsimu al-adhyafu alla yaakulu hatta yaakul, Wageni nao wakaapa wakasema na sisi hatuli, yani wakasema hawali mpaka Abubakari ale. Watuqsimu zawjatuhu al-ukhra annaha la tut'imuhu hatta yut'imahu, yani na mke wake na hivyo hivyo naye Kamgogoro tayari hapo, maana chakula chatakiwa kiliwe. Sasa watu hawataki kula. Tatizo ni nini? Kwamba tayari sintofahamu ishapatikana. Wa fi wasati hadha alghadab alshadid walinfiali zaid yatadhakkaru hadha as-siddiq alkarim anna hadha min ash-shaytan. Angalia watu hao kule, innal ladhina ittaqaw idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru faidha hum mubsirun. Abu Bakr radhiyallahu anhu ana katikati ya hasira zake na maghadhabu yake aliyokuwa nayo, yatadhakkar, anakumbuka anna hadha min ash-shaytan, kwamba hii hali hii iliyotokea hapa inatokana na sheitani, na mimi nami nisigeuke shetani nikaiendeleza. Anafanyaje? Fayanziu an ghadabihi, yani kama anaivua ile ghadhabu yake, anaiondoa ile ghadhabu yake. Fayusammi llah, anasema bismillah. Wayukbilu ala taam, anakiendea chakula. Wayukbilu adhiyafuhu ala taam, na wageni nao wanakwenda kwenye chakula, wanakula chakula. Fayubariku Allahu azza wa jalla fi taam, Allah anatia baraka katika chakula. Innal ladhina ittaqaw idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru faidha hum mubsirun. Sio maustadhi satahi, sio watu wema satahi, juu wa kukavu lakini ndani kubichi. Yatakiwa maustadhi umqan diqa wa umqan, maustadhi kweli kweli, ambao wameisoma dini yao wakaifahamu sawa sawa, alafu wakayafanyia kazi mafunzo ya dini. Wewe ambaye watupigia simu ukasema mume wangu ni mtu wa dini lakini ana tabia mbaya, dini yake ni dini ya kofia, ndevu, kanzu ya kukata fupi, jina tu, huyu ni Ansari, huyu ni nani? Lakini tabia mbaya. Wa Ansari sunna hauelezi hivyo, wala as-salaf as-salih hawako hivyo. Lakini watu wanajiita mimi ni salafi salih, lakini tabia zake mbaya. Ndio salafu salih walivyokuwa. Salafu salih satahi, inatakiwa salafu salih umqan, unakwenda in deep. Mkeo wapata raha nyumbani, mkikasirishana kidogo basi tayari usharudi, basi mamie sheghele yamekwisha mke wangu. Shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Unauzima moto ule wa shetani. Inna shaitana khuliqa minan nar wa innama yutfiu nini, wa innama, hakika si vinginevyo maji yanazimwa na moto. Pale pale wewe unageuka unakuwa ni maji. Yaani ni moto unazimwa na maji, unageuka unakuwa ni maji, unauzima moto. Sio tena nawe pale wageuka shetani, tushilu nar, unazidi kuwasha moto. Hapana, msiwe maustadhi satahi wala salafi salihi satahi wala ansari sunna satahi, juu kukavu ndani kubichi kama vile kinyesi cha ng'ombe. Hapana, tunatakiwa umqan. Naam. Kwa hiyo Abubakari huyu asira zilikuja tayari nyumbani pame, wewe waona ni mgogoro mdogo huu. Mgeni akataa kula, mwenye nyumba akataa kula, mke akataa kula, ni mgogoro mdogo huu. Tena mgeni, wageni, heshima ya mgeni bwana. Wakataa kula wageni, mwenye nyumba na mwenye nyumba naye na mke naye. Lakini haraka sana, kwa sababu alikuwa ni Abubakar, sio mtu wa ovyo ovyo. Tadhakkar, alikumbuka anna hadha min ash-shaytan, kwamba haya yanatoka mtu wa hivi hivi hawezi kukumbuka. Ndio maana twasema dini imeelekeza kwamba kwa mwanamke na mwanamume, kwa mwanamke atakiwa mwanamume afanyeje? Fadhfar bidhati dini tarbati yadak, mpate mwanamke mwenye dini. Usipompata umeshika michanga, mikono yako imeshika michanga, unkula huna hasara juu.
Na kule nako mwanamke ambiwa, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Na upate mume naye mcha Mungu, mke mcha Mungu, mume mcha Mungu. Hawa yakitokea migogoro, tadhakkara, wanarudi, wanajua kwamba hadha minashaitani, haya yanatokana na shetani, wanatengeneza mambo. Ndio yalivyokuwa nyumbani kwa Abubakar. Tunazungumzia migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Angalia hapa Abubakar karudi haraka sana, watu wakala. Watu wakafanyaje? Watu wakala. Allah akatia baraka katika chakula. Fandhur ila siddiqi kaifa rajaa ma huwa fihi min ghadhabin wa infial lamma alima anna hadha alladhi jara wa hadatha innama huwa min ash-shaytan. Fiqhu at-taamul baina az-zawjayn. Maneno haya utayapata kwenye kitabu hiki, Fiqhu at-taamul, mambo haya fiqhu at-taamul baina az-zawjayn. Allahu akbar. Abu Bakari anakula, wageni wanakula, Allah anatia baraka katika chakula. Angalia mpendwa mtazamaji, mwangalie huyo Abubakari, mfikirie huyo Abubakari, kaifa rajaa ma huwa fihi min ghadhabi wa infial, namna gani alirudi, aliacha hasira zile, akaacha kabisa, akarudi. Lama alima anna hadha alladhi jara, alipojua kwamba hii hali iliyojitokeza hapa nyumbani, inama huwa min ashaitani, inatokana na shetani. Tunatakiwa tuwe namna hii. Kwa hiyo hapa umepata kwamba si ajabu kuwa na migogoro kwako nyumbani. Ikiwa kwa Abubakari kulikuwa na migogoro, je, kwako wewe Yusuf, kwako wewe Jumanne, kwako wewe Suleiman, kwako wewe mtazamaji wangu, na kwangu mimi pia babie Shegheli. Usiokoja ukaona ajabu. Ndio kuna mtu mmoja alikwenda kumshtaki mumewe, enda kumshtaki mkewe kwa Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, maana mke wake amezidi maneno, jeuri, ndakushtaki we kwa Amiri al-Mu'minin. Afika kwa Umar, hajafika nyumbani asikia Umar mke yuko juu, Umari apakiwa vigongo. Jamaa akarudi asema, ikiwa Amiri al-Mu'minina mwenyewe pamoja na ukali wake, nani asijua ukali wa Umar? Kwanza amchukulia Umar kama kwanza Amirul Mu'minin, ndio top, kama vile rais wa nchi. Alafu huyu sifa zake zinajulikana, ambiwa ma salaka Umaru fajjan illa wasalaka shaitanu fajjan akhar. Umari hapiti njia ila shetani hapita njia nyingine. Wamuogopa mashetani Umari alivyokuwa mkali huyu jamaa, Lakini basi mwana wa kike mama yetu huyo aliokuwa naye Umar alikuwa yuko juu anaongea. Yote ya matatizo haya ya kwenye majumba haya. Kwa hiyo lakini haya yanatokea kwa watu wema kama akina Umar, yanatulizwa. Yanatulizwa maana anajua kulikoni huyu mwanamke wangu ana hivi, ana lile, ananifanyia mangapi, ananipikia chakula, ananifulia nguo na nini. Sasa akisema sio mbaya. Lakini sasa wewe naye walipuka. Kuwa sehemu ya kutengeneza, usiwe sehemu ya kuharibu. Kwa hiyo nadhani mmenielewa kwamba matatizo pote yapo. Kwa hiyo yanataka utatuzi. Hivi sasa nakueleza tu ukinai kwamba ujue hata nyumba za wakubwa nazo zilikuwa na matatizo. Faha huwa alhabibu sallallahu alayhi wasallam yaqulu li Aisha radhiyallahu anha kama fi sahihain, inni la a'lamu idha kunti anni radhiya wa idha kunti alayya ghadba. Mtume huyu sallallahu alayhi wasallam. Tupate mapumziko mafupi alafu tuzungumzie habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gogoro lililokuwa kwake nyumbani. Naam. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Akhi almushahid, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na kukaribisha katika kipindi chetu hiki, migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Naam, katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuweka wazi yaeleweke ile migogoro na tukaelezea athari zake katika jamii, athari zake katika familia. Tukafikia kusema kwamba matatizo, athari za migogoro ya ndoa sana zinapatikana, zinaonekana waziwazi katika maeneo ambayo dini ni chache, dini haikushika hatamu, dini haikupewa kipaumbele. Sasa leo tuko na mwendelezo wa yale ambayo tuliyabakisha ili tupate ufunuo zaidi, yani kupata kufungukiwa zaidi na kuelewa zaidi. Naam, tunakusudia kwamba dini ni ile mtu kuufahamu dini yake, ufahamu uliokuwa sahihi, na akishaifahamu yale aliyoyafahamu akawa anayafanyia kazi. Sio dini mtu anaambiwa ana dini, lakini dini yake ni ile ya asatahia, ni ya juu juu. Muonekano wake anaonekana mtu ana dini, lakini hana dini. Watu wa namna hii ndio wanaleta matatizo katika familia, hata katika mazingira yetu, katika jamii zetu, na hususan katika ndoa. Ndio maana twapigiwa simu tukaambiwa maustadhi ndio namba moja. Sasa ikiwa maustadhi ndio hivi, haya wasiokuwa maustadhi itakuwaje? Ustadhi ndio wewe, lakini una tabia mbaya hapo nyumbani, ndio chanzo cha migogoro. Dini umeisoma lakini huifanyii kazi. Haya hawa ambao ni maamuma kama wanavyosema watu, itakuwaje? Kwa hiyo fakathiran ma raaina ba'd almutadayinina man aswa'u nnasi muamalatan liazwajihim lianna ad-dina lam yakun indahum dhabitan musaytiran ala alahwa'i wan-nizaat wa innama huwa tuqusun bahita la tasmu biruhin wala tuzaki nafsan. Naam, watu mara nyingi tunaona baadhi ya watu ambao wanaambiwa wana dini, tunaona baadhi ya watu ambao wanaambiwa kwamba wao wana dini, lakini ndio man aswa unasi muamalatan liazwajihim, ndio wenye tabia mbaya, wenye muamala mbaya kwa wake zao. Na ni kweli haya, kwa sababu sisi ni mashahidi, simu twapigiwa, twaona mtu ndio shekhe, ndio mwanachuoni, lakini kama ana wake wawili anavyopendelea upande mmoja ni hatari, anavyomtesa mtoto, tabia mbaya ndio. Jamani, sasa hii na mashekhe ndio kudwa, ndio uswa, ndio watakiwa waigwe. Haya, wakiwa mashekhe ndio wenye tabia mbaya, nao wanaoitwa maustadhi. Sisi tushapigiwa simu maustadhi wengine na mambo ya ajabu majumbani, wallahi. Au wengine wanabeba majina tu ya ustadhi kutaka kuwaharibia maustadhi. Mtu hajafikia ualimu, ustadhi, ushekhe, apewa jina la ushekhe, alitaka nguvu nguvu, alafu anakuja kuharibu heshima ya mashekhe, anakuja kuharibu heshima ya maustadhi. Tabia mbaya hiyo, acheni bwana. Msiwavurugie watu heshima zao, msiwavurugie watu adabu zao kwa kuchukua majina alafu mnakwenda mnafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo baadhi ya ambao wanaambiwa wana dini ndio ambao wanaonekana ndio wenye tabia mbaya mno. Neno aswa, Yani wana tabia mbaya mno katika muamala na wake zao. Naam, lianna dina lam yakun indahum dhabita musaitira ala alahwai wannizaat, kwa sababu dini haikuwa kwa wao ndio kitu cha kudhibiti, cha kutawala mapenzi ya nafsi yake. Kwa hiyo yeye hii dini haikumuathiri, ndio anatufanyia mambo ya ajabu ajabu namna hii, anakaa na mke wake vibaya. Kwa hiyo labda wale wanaouliza maswali, mbona fulani ana dini lakini mbona akaa na mume wake na mkewe vibaya? Dini huyo haikumuathiri, amesoma tu dini, kamaliza msaafu, wengine wamehifadhi na misaafu, vitabu vya fiqh vyote atakuhesabia vitabu 40 kasoma, lakini hajaathirika. Ana moyo mgumu huyo, anafanya mambo mabaya. Nazungumza hivi nina uchungu, maana mwaharibia wenzenu. Ndio maana watu wataka kwenda kuoa, mtu amejifunga funga akapiga kanzu yake, aambiwa hao maustadhi hao hawafai hao. Ni kutokana na tabia za maustadhi wengine. Maana Waswahili wasema, aambiwa akioza nani mmoja akioza samaki kwenye tenga ni wote. Mimi siukubali msemo huu jamani, msituchukulie wote mkatuhukumu. Ni watu tu wana tabia zao mbaya, wamejiingiza kwenye ustadhi na ushekhe. Si maustadhi wala si mashekhe. Maana ustadhi hata akiwa na nguo ya ovyo ovyo, lakini tabia yake ni ile ya kiustadhi nzuri. Anafuata maagizo ya Mola wake, anafuata maagizo ya mtume wake, anafuata maagizo ya dini yake, hata kama kanzu ni hiyo hiyo kauka mkuvae. Lakini kuna maustadhi leo asubuhi kavaa hii, jioni kavaa hii, kabadilisha kubadhi hili, ana gari, lakini tabia mbaya. Na wengine huitwa masharifu, kuharibu usharifu wa watu tu. Sharifu lakini tabia mbaya. Allah tustiri kwa kweli. Naam. Kwa hiyo ni watu ambao dini haikushika hatamu kwao, haikuwaathiri dini, bali ni hali tu walizokuwa nazo wenyewe na nini wajua wao wenyewe. Yani mtu anakuwa la tasmu biruhin wala tuzaki nafsan, yani hiyo dini yao walioisoma haifanyi roho ikawa safi ikawa tukufu, wala nafsi ikawa safi. Na mtu anatakiwa, mtu akiwa ni mwanachuoni, akiwa ni shekhe, akiwa ni mwalimu, ustadhi, basi yeye awe na tabia nzuri, watu wanamuiga wao. Lisanul hali afsahu min lisanil maqal, lugha ya vitendo inaeleweka kuliko lugha ya nini, kuliko lugha ya maneno. Kwa hiyo kuna wanaosema kwamba innaka la tuqni'i nnasa biislamika fi kutubika, wewe huwezi kuwakinaisha watu kwa Uislamu wako ulio kwenye vitabu vyako. Umejaza nyumba mavitabu Sahihu al-Bukhari kila chapa unayo, Sahihu Muslim kila chapa unayo, sijui Sahihu Tirmidhi, sijui Sunnatu nini, zote unazo, tafsiri za mashekhe zote unazo, umejaza nyumba imejaa makabati vitabu vya dini, akida imejaa hapo. Lakini sasa tabia yako si nzuri, elimu hii haikukutengeneza wewe. Kwa hiyo elewa kwamba wewe watu wanakuiga kwa sababu ushapewa jina, wewe ni shekhe, wewe ni ustadhi, lakini tabia yako ni mbaya. Sasa elewa kwamba innaka la tuqni'i nnasa biislamika fi kutubik, wewe huwezi ukawakinaisha watu na Uislamu wako ulio ndani ya vitabu vyako. Hapana, innama tuqni'u nnasa biakhlaqika fi mujtama'ika au almujtama, utawakinaisha watu wa kukubali katika nini? Tabia zako kwenye jamii yako au jamii kwa ujumla. Watu watakinai, wataridhika, watafurahika. Kwa nini? Kwa tabia zako. Uislamu ni tabia bwana, sio mavitabu tu. Kuna watu wana mavitabu kila kukichwa wanunua vitabu tu, kila kukichwa wanunua vitabu, matabu namna hii, mijalladati, lakini tabia zao mbaya, hawana busara, hawana heshima na wenzao, hawana tabia nzuri. Naam, algharbu la yarifu lislamu illa biakhlaqi. Wa magharibi bwana, na wa magharibi ndio wengi makafiri, ndio wengi ambao si Waislamu. Hawa watu hawa la yarifu lislama illa biakhlaq, hawaujui Uislamu ila kwa tabia zako. Uislamu wako wanauangalia katika tabia zako, wala sio kanzu yako nyeupe sana na kofia yako nyeupe sana na kubadhi lako la shilingi 100,000. Hawa wanaangalia tabia zako. Kwa hiyo Hawa wanaangalia tabia zako, tabia za Waislamu kwa ujumla wakoje. Kun multaziman ya akhi, ya akhi, kun multaziman, kuwa mtu mwenye kulazimiana na dini yako, tabia za dini inavyoelekeza. Wakad nabahana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam. Hapa napazunguka sana ili watu wajirekebishe na waelewe mamigogoro pia hayapatikani sehemu ambayo dini imeshiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuzindua, anasema kuhusiana na kuwa na matabia mabaya mabaya. Watu wakadanganyika kwamba mimi kwa sababu nina pesa basi mimi nitapendeza, watu watanipenda. Hapana. Mtume anasema innakum lan tasau nnasa biamwalikum walakin yasauhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Naam, maneno haya hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba pesa zenu wala haziwashughulishi watu. Watu wanaweza kuwa wanakuja kwako, unaona anakupenda, ni njaa tu, wale watafuata hela njaa tu bwana, lakini wala hawakupendi kwenye nyoyo zao kutokana na tabia zao. Lakini tabia nzuri itawafanya watu wakupende hata kama huna hela. Haya sasa ni yale mahaba ya kikweli kweli, yani na ile bastul wajhi, uso mkunjufu, tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, wa husnul khuluq. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza namna hii. Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa na tabia nzuri na dini ndio hiyo tuliyozungumza kwamba dini ni ile ambayo umeisoma ukaifahamu, ufahamu uliokuwa sahihi, alafu taalimu dini, mafunzo ya dini ukayafanyia kazi. Sehemu yenye mambo kama haya, watu kama hawa ambao wamejaa hivi, sio wale wa dini ya asatahia ni ya juu juu, amevaa ana nani ngozi ya kondoo lakini moyo wa chui au wa mbwa mwitu. Hawa ndio wanaharibu mambo hawa. Shekhe aitwa Sheikhul Kabir, lakini hapo kwake nyumbani ndio hapakaliki, mke hana raha, tamani adai talaka. Migogoro ya ndoa na utatuzi wake ndio maudhui yetu. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, ma khala baitu min almashakili hatta baitu nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabi, hakuna nyumba ambayo inakosa matatizo. Hakuna nyumba ambayo inakosa matatizo. Ma khala baitu min almashakil, hakuna nyumba ambayo haina matatizo. Mtu akwambia sitoka na raha, hatuna matatizo, muongo. Vipo vijitatizo vilundelunde vidogo vidogo. Asema hata baitu nabii sallallahu alayhi wasallam, hata nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu ambaye hakuna aliyesifiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ana tabia nzuri kulikoni huyu. Allah akamsifu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad una tabia nzuri. Niambie mwanangu, ukisifiwa na Allah mwenyewe, Allah mwenyewe ndio anakusifu, anasifu kitu, ujue hicho kitu si mchezo. Sasa Allah akamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad una tabia nzuri. Walakin ma khala baitu min almashakil hatta baitu nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka nyumba ya mtume yenyewe pia ilikuwa na matatizo. Hebu tupate mapumziko mafupi, alafu nitakuja kukueleza matatizo gani yalikuwepo katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, mpendwa wa mtazamaji wa Africa TV, baada ya kutulia kidogo kupata mapumziko, tunarudi tena. Naam, inatakiwa wewe mpendwa mtazamaji, ndugu yangu, swahiba wangu, mwanandoa, babie sheghele na mamie sheghele, uelewe kwamba dunia dania haidawama.
huwa ni kitu duni kisichokwima. Tubuni viumbe katika dunia, isiwahururi haina kwima. Dunia nini bwana? Wama alhayatu dunya illa matau lghurur. Almalu walbanuna zinatu lhayati dunya kullu nafsin dhaiqatu lmaut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha ani nnari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa matau lghurur innaka mayit wa innahum mayitun. Dunia nini bwana? Nini dunia? Kwa hiyo dunia haina raha yoyote. Dunia ni tambara bovu. Dunia ni tambara bovu. Waondoka ukaacha mali zako zote, vitabu vyako utaviacha, wanao utawaacha, kamera utaziwacha, Africa TV utaiacha, kila kitu. Wenda wewe na sanda tu na amali zako. Mashallah, ziwe ni amali nzuri, lakini zikiwa ni mbaya utataka urudi tena duniani, lakini wapi? Fata alfaut. Kwa hiyo maisha ya duniani ni kama mtu anavuka mto. Hakuna mtu ambaye atavuka mto bila kutota, bila kuingiwa na maji. Kwa hiyo hiki pia kinatakiwa kijulikane. Raha, raha fil janna, rahatun fil janna faqat. Raha ni peponi, ndugu yangu, tusidanganyike humo kwamba kuna hereni za dhahabu, vipuli vya dhahabu, sijui nini. Hutozikwa hata na hereni yako. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tuelewe kwamba dunia, migogoro ni kawaida kwenye dunia. Allati min tabiatiha at-ta'abu wan-nakd. Dunia dania ni kitu duni ambacho tabia yake, tabia ya dunia kimaumbile yake na tabia yake, atabu ni mashaka, ni kupata tabu. Tabu ni nyingi kuliko raha duniani. Wanakdi, na matatizo. Na haya kaasema mwenyewe Allah katika Qur'an. Angalia katika Suratul Balad aya ya 4, Allah anasema nini? Laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika mateso, tabu. Kwa hiyo raha tuitafute hapa duniani, tuitafute raha hapa ambayo tutakwenda kuipata kesho akhera. Kwa hiyo migogoro kawaida tu katika dunia, wala si jambo la ajabu. Kwa hiyo mushkila ni jinsi ya kutatua. Tutatue vipi? Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, Alislamu hatha ala inhai alkhilafati zawjiyya wa i'adati at-tamassuk al-usari. Qala ta'ala wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw irada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair. An-Nisa 128. Angalia Uislamu, dini yako ya Kiislamu. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-Islam. Al-Islamu ni'ma wa a'dhamu ni'am. Uislamu umehimiza yanapotokea matatizo basi yamalizwe yale matatizo, yatatuliwe. Kama watu walikuwa na mtafaruku wamesambaratika, basi kuwe na nini? I'adatu tamassuk, kurudisha mshikamano. Mshikamano. Naam. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Tunatakiwa tushikamane namna hii. Kwa hiyo Uislamu umehimiza panapotokea matatizo watu wafanyeje? Wafanye haraka ala inhai alkhilafati zawjia. Haya matatizo, hususan matatizo ya ndoa, na ndio tunayokusudia hapa. Matatizo ya ndoa yakitokea hapo nyumbani, sio nipe talaka nitakuacha. Hapana, usifanye namna hiyo. Sio sulhu hii, sio suluhisho la talaka. Hapana, wewe unatakiwa uwe na mumeo, wewe unatakiwa uwe na mkeo. Utulivu wa mume ni mke na utulivu wa mke ni mume. Jamani, mimi niwarudishe nyuma kidogo. Allah alipoumba hii dunia kaweka vitu vyote, alafu akaja akamuumba mwanadamu. Huyu mwanadamu huyu ndiyo yule aliyemsema Allah kuambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Aliwaambia malaika, nataka kuumba mimi mwanadamu, khalifa wangu atakayesimamia mambo huko duniani. Na kweli alimuumba. Ni nani? Ni Adam. Akamtia peponi. Alipomtia peponi ikawa Adamu anakwenda huko na kule, lakini alikuwa na wahsha, kivumvu, upweke. Allah akamtia Adamu usingizi, akaumba ndani ya ule usingizi kwa kibavu chake cha juu cha kushoto akamuumba Hawa. Alipoamka Adam kwenye ule usingizi alikuta kiumbe pale, akamuuliza man ant, wewe ni nani? Qalat, akasema yule kiumbe, ana mraa, mimi ni mwanamke. Akauliza tena Adam, walima khuliqt, kwa nini umeumbwa mwanamke wewe? Angalia maneno aliyosema, litaskuna ilai, litaskuna ilai, nimeumbwa mimi ili utulizane kwangu, sababu huna utulivu, una kivumvu wewe, wajisikia upweke. Kwa hiyo mimi nimeumbwa liinasik, nikuliwaze wewe, nikutulize wewe. Angalia utulivu wa Adam ulipatikana alipoumbiwa Hawa, na Hawa naye angekuwa peke yake pia asingekuwa na utulivu. Utulivu angeupata akiwa na Adam. Kwa hiyo watu wawili hawa wakiwa pamoja ndio utulivu unapatikana. Kuna mambo mengi ya kufanyiana ambayo mwanadamu wa kiume hawezi kuyafanya popote, wala wa kike hawezi kuyafanya popote, ila lazima akutane na mumewe, lazima akutane na mkewe. Kwa hiyo hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Allahu akbar. Wanawake ni vazi lenu na nyinyi wanaume ni vazi la wanawake. Hapa kuna tashbih, watu wa balagha wanajua wenyewe, mimi sio mahala pangu. Muulizeni Sheikh Mbonde atawafafanulia hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema kwamba hawa wanawake ni nguo zenu na nyinyi wanaume ni nguo za wanawake, ni stara? Muulizeni Sheikh Mbonde atawapa habari. Naam. Kwa hiyo Uislamu umehimiza yanapotokea mamigogoro, maugomvi, matatizo ya nyumba, umehimiza kwamba huu ugomvi ufanyweje? Umalizwe. Na mtu wa kwanza wa kuumaliza ugomvi wewe ni wewe mke na wewe mume hapo nyumbani, kabla hajaingia mtu yoyote. Lazima mkumbuke kule wapi, tadhakaru, maana mjue kwamba haya yote ni shetani ndio kayaleta. Kwa hiyo mwakumbuka, audhu billahi minashaitani rajim. Kila mmoja anaweka nafsi yake kwa mwenzake. Jamani, mimi niko tayari mume wangu kama nimekosea unisamehe, mimi niko tayari mke wangu kama nimekosea unisamehe. Turudi, maji yarudi katika njia yake, ili upatikane utulivu. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV. Kwa hiyo Allah ametaka watu wasuluhisha kukitokea ugomvi katika nyumba. Ndio pale ile aya ya 128 Allah anasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au irada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair. Naam, hebu niwape homework kidogo, kaangalie mwenyewe hii aya ilivyotafsiriwa. Faris yupo, Burhani yupo, maana mmekuwa ni wavivu watazamaji kujisomea Qur'an. Rudi aya 124 sura An-Nisa. Allah hapa mimi nazungumza ile maana ya aya moja kwa moja kwamba Allah anataka kwamba watu wafanyeje? Walete sulhu. Kama mwanamke alimwona mume ni mjeuri, ana matatizo, basi kinachotakiwa watu wakae kitako, watu wakae chini, ipatikane sulhu. Allah hakusema watu waachane. Allah hapendi, ila ikiwa hakuna budi, hakuna budi, maana wakibakia pale kwamba watu watauana, watatoana roho. Ndio hapo kweli haya, kwa sababu Uislamu unataka amani. Alislamu, wewe wenyewe Islamu ni amani. Kwa hiyo hataki watu wagombane, watu wauane, la dharara wala dhirara, hakuna kudhuru wala kudhuriana, watu wasidhuriane. Ndio maana ambia haya, wewe nenda kwenu na wewe nenda kwenu, tafute mke mwingine na wewe katafute mume mwingine, inshallah Allah ataleta kheri. Lakini Uislamu haupendi migogoro. Wa ahyanan yahduthu niqashu adi, yahduthu niqashun adi baina zawjain yatatawaru liyusbiha shijaran Wala yastati'u kila zawjaini an yuhaddida kaifa badaa an-niqash, walakin ulamau nafsi yaqulun innahu mahma kanat almushajaratu zawjiyya wama tusabbibuhu min mashakil fa inna zawjaini yurbituhuma qadrun min almahab au min alhub yabqa ala hayatihim zawjiyya. Hakikatan ni kweli kabisa maneno haya, ni kweli. Allahu akbar. Naam, wakati mwingine hapo nyumbani hapo watu wanapokaa mke na mume, yahduthu niqashun adi baina zawjain, kuweza kukatokea tu mabishano tu ya kawaida tu. Yule wewe humjui, na mimi namjua. Wewe humjui bwana, mimi nimesoma naye darasa moja. Wewe kama umesoma naye darasa moja, mimi yule nimekaa naye mtaa mmoja. Yani imekwenda hivi hivi kawaida kati ya mwana, alafu ghafla kamzozo kale kanaendelea, inakuwa ni ugomvi. Utashangaa, lakini nitakupa mfano. Ngoja nimalizie hapa, nitakupa mfano. Kinakuwa ni kaugomvi. Wala yastatiu kila zawjaini an yuhaddida kaifa badaa an-niqash. Alafu kila mmoja kati ya mume na mke hakuna hata anayejua kuelezea, ama anaweza akaelezea kwamba huu kubishana huku mjadala huu umeanza vipi. Walakin ulamau nafsi yaqulun, wanawachuoni wa mambo ya saikolojia ya mwanadamu wanasema innahu mahma kanat almushajaratu zawjia, kwamba vyovyote yatakavyokuwa magombano, vyovyote watakavyogombana mke na mume, wama tusabibuhu min mashakil, na sababu zozote zile zitakazokuja zitakazosababisha matatizo kati ya mke na mume, zitakazosababisha migogoro kati ya mke na mume, fa inna zawjaini yurbituhuma qadru min alhub, lakini kati ya mke na mume lazima kuna kitu kitakuwa kinawafunga, kinawahusanisha, waweka karibu, kinawaunganisha, ambacho kitakuwa kuna kaupendo ndani, kinabakia katika maisha yao. Hata wagombane, waambiane nenda zako wewe, huna adabu wewe, na wewe anambia nenda wewe pia huna adabu, lakini pana kitu, mahaba yapo, kwa sababu waombea mwenzio. Jamani, hii ipo jamani, wapendwa watazamaji, ipo hii. Wamwambia mkeo nenda zako wewe, huna maana yote wewe, toka hapa wewe, kufunzwa nini kwenu? Lakini kwenye roho bado wampenda bana, mwambia lakini ampenda. Na mke naye ehe, na wewe pia nenda huko, wewe mume gani wewe? Lakini naye pia karoho naye akwambia vile, lakini huku aumia, akupenda. Jamani, ipo haipo hiyo? Wala sitaki mnijibu, jijibu ni wenyewe, hiyo ipo. Kwa hiyo insha Allah lazima tuelewe kwamba Uislamu umehimiza magomvi yakitokea watu wayatatue. Kwa leo tutaishia hapa insha Allah, tukutane tena katika kipindi kijacho, tutaanzia hii sehemu kuifafanua zaidi. Fuatilia vipindi vyetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpendwa mtazamaji wa Afrika TV popote ulipo. Na kipindi migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Maana siku zote kwa sasa tutazungumza tu, sijui mwenzio mfanye hivi, kula, sijui nini, lakini kuna migogoro ikitokea, je, inakuwaje? Maana Kuna leo na kesho. Leo raha, kesho inna ma'al usri yusra. Sasa tumekujia na maudhui hizi, tunakupenda mtazamaji wetu. Naam, katika kipindi kilichopita tumezungumza kwamba Uislamu haupendi matatizo. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni neema. Uislamu ni mzuri. Watu tu wenyewe ndio matatizo. Hatha ala inhai khilafati zawjia, umeimiza matatizo, migogoro ya ndoa itatuliwe. Uislamu kwamba Uislamu umejua kwamba vyovyote watakavyokaa hawa watu lazima kutatokea kamgogoro. Kwa hiyo kikitokea ndio basi mambo yamekwisha, ni talaka tu. Yatatuliwe ili umoja urudi, mshikamano urudi. Tukatoa aya katika kipindi kilichopita katika surati An-Nisa aya ya 128. Kwa hiyo vile vile ahyanan, wakati mwingine inatokea nini? Yahduthu niqashun adi, inatokea kunakuwa na mazungumzo ya kawaida, yani kujadiliana, kuzungumzia kitu hivi, labda huyu akawa na msimamo huu, yule akawa na msimamo huu, kati ya mume na mke. Lakini hili hili nalo likaendelea ikawa ni ugomvi. Nilisema katika kipindi kilichopita kwamba nitatoa mfano, lakini ngoja nimalize maneno alafu nitatoa mfano muone kuna jambo tu la kawaida tu, watu walizungumzia jambo la kawaida tu, lakini kwaja kutokea matatizo, lakini kwa sababu wale wenyewe walikuwa ni makini, ule ugomvi ukamalizika. Na kweli ilikuwa ni jambo la kipuuzi, wala si jambo la maana. Kwa hiyo wanaweza kakaa watu wakazungumza, kubishana kidogo, ikaja ikatokea, maana shetani yupo naye anachochea. Kama mnafuatilia vipindi vyetu vya Africa TV, kuna ule bwana anajifanya kama ni shetani, watu wanakutana, wanataka labda mtu anataka amsaidie mtu, yeye anamshawishi usimsaidie bwana. Fuatilia kipindi kizuri sana kile. Sana, kifuatilia ni kile. Mtu anataka kumsaidia mtu lakini usimsaidie bwana, kwani ndugu yako huyo? Jamaa anabadilika. Yani zile, yani wanaiga, wanasema kama vile tashwishi za shetani. Kwa hiyo inatokea hivyo, kunakuwa na kaugomvi. Kila mmoja hajui kwamba ukimwambia aelezee ugomvi huu umeanzia wapi, huko kupitishana maneno maneno kumeanzia wapi, hakuna anayeweza kuelezea. Lakini sasa hawa ulamau nafs, watu wa mambo ya saikolojia, yaquluna, wanasema hivi: innahu mahma kanat almushajaratu zawjiyya wama tusabbibuhu min mashakil fa inna zawjaini yurbituhuma qadrun min almahabba au qadrun min alhubbi yabqa ala hayatihim zawjiyya. Yani wanasema vyovyote vile, vyovyote iwavyo, ugomvi vyovyote utakavyokuwa kati ya mume na mke, zipatikane sababu zozote zile ambazo zitasababisha migogoro kati ya mke na mume, lakini hawa mke na mume kuna kitu ambacho kinawaunganisha ambacho kipo katika nyoyo zao. Hata wakigombana kuna kiasi kipo cha mahaba ambacho kinabaki katika maisha yao ya ndoa. Yani hata uwaone kwamba watu wamevurugana, wanavurugana kweli kweli, wewe hufai, mume gani wewe, huyu na mke gani wewe, nenda zako kwenu. Lakini yule mke anayeongea vile, kuna kitu kwenye jamani, mume wangu naomba anaweza niacha kweli. Na yule naye mke wangu namwambia hivi jamani, izaondoka kweli huyu eh? Jamani, hebu kaeni, nyinyi ni wanandoa, kaeni, kila mmoja atafakari. Haijatokea hiyo kwamba wamwambia mwenzio maneno magumu lakini bado wampenda, akitoka tu wamrukia. Sasa naondoka kweli, basi wamrukia. Ndio utaona watu wapita, wengine wafikia kuacha, lakini atembea na kisu ule mtaa wa yule mke yule. Kisu cha nini usiku? Umekuwa kama jambazi, atembea na kisu, yani angalia atakayemtongoza. Si ushamwacha wewe, si umpende? Haya, kisu cha nini? Wengine wala mizizi ya mikunde. Mtu ashamwacha mke huku nyuma atafuta mzizi wa mkunde ale afe. Sasa kinachofanya wewe ufe ni kitu gani, Sheikh Yusuf? Na wewe umemwacha kwamba humpendi yule. Ndio haya maneno anayosema Ushe kwamba kipo kitu hata wafanyeje, Kwa hiyo wewe unayeitwa leo kwenda kusuluhisha, sio huyu mwache tu, we usiseme hivyo bwana. Usiseme yani wewe, kuna watu wengine akiitwa aje amue ugomvi, basi yeye akija, wewe kwa nini mke akusumbue namna hii? Waraka kotele mwache. Na kwa nini mume gani huyo? Usithubutu na utakayeumia ni wewe. Huyu jamaa kashamaliza, ana mkewe, ndakana mkewe huko alishwa dona, alishwa bajia, wewe huku wasumbuka, maana bwana mapenzi ya ua. Innal muhibba anil udhal fi samam ma hathani nusha lakin lastu asmauhu innal muhibba anil udhal fi samam. Maneno hayo. Kwa hiyo kaupendo bado kapo. Kwa hiyo wa umuman, kwa ujumla au kiujumla, fa inna alhayata alzawjiyya la takhlu min ba'd alkhilafat albasita wa rubbama yakunu lihadhihi alkhilafat kathiru min alijabiyat allati yaghfalu anha aladidu min annas. Naam, taban, haya maneno ni kweli kabisa. Wallahi wanaotazama Africa TV wanafaidi sana. Elimu inayotoka Africa TV sijui sema la, wallahi nasema yafuku alwasfa ale, huwezi ukaizungumza. Maneno mazito, elimu kweli kweli. Asema wa umuman, kwa ujumla, inna alhayata zawjiyya la takhlu min ba'd alkhilafat albasita, yani maisha ya ndoa hayaachi kuwa na viji ugomvi vijigogoro vidogo vidogo, lazima vitakuwepo kiujumla. Yani maisha ya ndoa lazima kuwa na vijigogoro vidogo vidogo, ni lazima kuwepo vijigogoro vidogo vidogo. Warubama yakunu lihadhihi alkhilafatu kathiru min alijabiyat, na huenda hivi vijigogoro gogoro hivi vikawa vina faida nyingi, wewe unaweza ukavichukia. Kule Allah anasema mnaweza mkakipenda kitu kikawa ni shari kwenu, naweza mkakichukia kitu kikawa ni kheri kwenu. Hivi vigogoro gogoro unaweza ukavichukia, lakini hivi vigogoro gogoro hivi ndio vinavyoleta njia saa nyingine. Kwa sababu vinatokea, kuna sababu ambazo zinasababisha hivi vigogoro vitokee. Sababu hizi aidha anazisababisha mume au anasababisha mke au nyote wawili kwa pamoja. Sasa kuna faida ambazo zinapatikana katika hivi vigogoro, allati yaghfalu anha aladidu minan nas, watu wengi wameghafilika navyo hivi. Wao wanaona vigogoro vikitokea tu ni balaa tu. Vingine vikitokea si balaa, ni kheri. Naam, idh tu'tabaru alkhilafatu zawjiyatu alfursa alilmiya allati ya'rifu min khilaliha kila zawjaini ma yughdhibu at-taraf al-akhar wa yuz'ijuhu. Naam, hivi vigogoro gogoro hivi vinavyotokea hivi kati ya mume na mke hivi huzingatiwa pia kuwa ni fursa. Ni fursa ambayo mtu anaweza akajua, ni fursa ambayo mtu anaipata kujua kati ya hii migogoro, katika hivi vigogoro vikitokea, ni fursa ambayo mtu anaipata akajua kati ya mke na mume, akajua ni kitu gani kinamuudhi mwenzangu, ni kitu gani kinamkera mwenzangu, na ni kitu gani wakadhalika ma yurdhihi wa yufrihu, na ni kitu gani kinamfurahisha mwenzangu na kinampendeza. Kwa sababu weza ukafanya jambo likaleta mgogoro, ukajua la, kumbe huyu bwana nikifanya hivi kumbe nimemshika nyoka mkia, na yule mume kumbe nikifanya hivi nimemshika nyoka mkia, kumbe mke wangu hapendi hili. Kagogoro ako kamekuja, lakini pale pale mshajua kwamba huu mgogoro umekuja sababu yangu mimi nimemfanyia mke wangu kitu hiki hapendi. Kwa mfano mumeo, we mwanamke, mumeo ana kipara. Kwa mfano, natoa mfano, mumeo ana kipara, mwenyewe kipara kile avaa kofia, hataki kionekane. Sasa wewe sijui ni mahaba amepitiliza, sijui nini, ukenda pana watoto, maana kipara hiki labda mwenyewe amekipa heshima, wakiona wewe tu uko ndani, maana mtu hawezi akalala na kipara na kofia mpaka kwenye mambo ya nyumba kitandani, basi alala na kofia basi tu, hii kali. Wakiona wewe tu kwa heshima yako, Lakini ndugu zake wa kuzaliwa nao hawakioni, wanawe hawakioni. Sasa wewe kwa sababu si ni mahaba amekuzidi, utakaoongeze mahaba, wenda kifenua kipara cha mumeo mbele ya watoto, mbele ya wageni. Ulikuwa hujui kama wewe huyu vipi, moto ukawaka, moto kweli kweli. Sasa pale unagundua tayari, kumbe mume wangu ni kipara chake hataki kionekane na mtu mwingine ila mimi tu. Ushajua, unaona kagogorwa, kama hapo atafurika kweli kweli, utakosa kusoma makofi pengine pesa ukakimbia nje chumbani mkaliki, kipara tu hicho. Kwa hiyo ushajua kwamba kipara cha mzee nakiona mimi tu, hakionekani na watu wengine, usifunue. Yaani ninachotaka kuzungumza kwamba ni mambo yapo kwamba mtu anaweza kuwa haelewi mwenzake kwamba kitu gani kinamuudhi, kwa sababu pengine katika mwanzo wa ndoa hawakukaa wakazungumza, akamwambia mume, wakazungumza mume na mke kwamba mimi mke wangu sipendi kadha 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 kadha, napenda kadha kadha kadha. Na mke naye akamwambia mimi mke wangu, mke naye ambiwa na mume, mimi mke wangu sipendi kadha kadha kadha, napenda kadha. Hayakupita hayo. Sasa wameingia tu kwenye maisha ya ndoa, ndio yanatokea. Lakini hata kama mkiambiana, hamwezi mkaambiana yote, mengine yanajitokeza. Ndio hivi vigogoro gogoro saa nyingine vinakuwa pia ni fursa pekee hii ya mtu kujua kitu gani mwenzangu hakipendi, kitu gani mwenzangu anakipenda. Nadhani mmenipata vizuri. Kwa hiyo vigogoro navyo, likulli shay'in mazia, kila kitu kina faida yake. Kwa hiyo vigogoro vina salbiyat na kuna pia ijabiyat. Kwenye vigogoro kuna faida zake na kuna hasara zake. Ni kama vile mitihani, patwa na mtihani pia kuna faida zake. Allah akiuleta mtihani ana maana makubwa sana. Imani yako utajijua imani yako ilivyo, ina kiwango gani, iko chini sana au imepanda, ni kwenye mtihani. Lakini mtu asipopata mtihani, imani bado haitojulikana. Maana kwenye raha tu, kwenye raha huwezi kumjua mtu apate matatizo ndio kapojua kwamba imani yake ikoje. Lakini kweli kuna watu wanajifanya wana imani, akipata tatizo kidogo tu anadiriki mpaka kusema huyu Mungu nimemkosea nini? Angalia maneno mazito haya. Wewe huna makosa kwa Allah? Wewe amekufanyia mangapi? Mangapi? Mpaka akwambia fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Na hatimaye Allah anasema wa qalilun min ibadi yashakur. Mangapi aliyokupa wewe? Alam naj'al al-ardha mihada waljibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'a namna hii ja'alna sirajan wahaja wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Kam min ni'am, neema ngapi kede kede. Alafu mtu anakuja kusema sijui huyu Mungu nimemkosea nini, kwa sababu hakupata kazi tu. Amekwenda ametafuta kazi hapa na hapa na hapa, lakini amesahau macho mawili kapewa na nani? Nani kakupa macho mawili? Mpenzi wako ndo kakupa macho mawili? Hakuna. Tupate mapumziko mafupi inshallah, baadaye tutaunganisha darasa yetu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa as'ada Allahu awqatakum. Ni matumaini yangu kwamba muwazima wa afya na mpo katika viota vyenu, mmetulizana, mnafuatilia vipindi vyetu kupitia TV mnayoipenda Africa TV. Bado tuko katika mfululizo wa migogoro ya ndoa na utatuzi wake mpaka kieleweke. Naam, mpaka kieleweke. Katika kipindi kilichopita tulizungumza mengi, tukazungumza nyumba za watu ambao ndio watu wa bora, mpaka tukazungumzia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nyumba yake pia ilikuwa na matatizo. Tukaja tukasema misemo ya watu wenye hukama, watu wenye akili, watu wenye busara, wanasema kwamba maisha ya ndoa vyovyote yatakavyokuwa na raha, vyovyote yatakavyokuwa na amani na mshikamano na upendo, lakini hapana budi kutokea matatizo katika kati ya mke na mume. Baadhi ya matatizo lazima yatatokea kwa sababu ni hali ya kawaida, la takhlu minha hayatan abada. Matatizo hayawezi yakaiacha nyumba ikakaa hivi hivi kabisa, lazima vigogoro vitakuwepo kwa sababu nyinyi mnaoishi hapo ni wanadamu. Kwa hiyo ni wajibu wa mke na mume kufanya nini yanapotokea matatizo? Ni wajibu wa mke na mume kufanya nini? Wa ala zawjaini alaqilaini an yuwajiha hadhihi alkhilafati walishkalat bibisatatin tama wa adami tahwili alumuri wa takbiriha wa an yadhaa kullu wahidin minhuma nafsahu fi mahali sahibihi hatta yastati'a an ya'dhirahu wa yuqaddira dhurufah. Naam. Yanapotokea matatizo, inapotokea migogoro hapo nyumbani, ni wajibu wa mke na mume, lakini wenye akili timamu hasa. Maana kuna wengine yakitokea matatizo wao basi huyo nataka talaka, huyo nitakuacha. Yametokea magogoro, wewe unajua unachotaka wewe ni talaka tu na utaipata. Mke ndiye asema nipe talaka yangu sasa hivi babu, nipaawe na kwetu kwa baba na mama, usinibabaishe. Jamani, jamani, migogoro ipo katika ndoa. Mbona mnakuwa vipi nyinyi? Migogoro ipo ikiwa nyumba za hao wakubwa. Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa migogoro kwake, sahaba zake. Je, wewe Mwakirau na wewe Mwamlongo Kubo, kwa nini kwako nyumbani kusiwe na matatizo? Tena ukizingatia wewe pengine mwanamke mwenyewe hata kul a'udhu rabbin nasi huijui, ulipoolewa hata semina ya ndoa pia huna. Dini yenyewe ni ya kupapasa papasa. Wewe mume ndio kabisa, maana wanaume ndio hawapata semina wala nini, hawana lolote. Hao wanaume ndio waingia tu, mimi nina mahari, basi mtu aelekee na kuoa Mtwara huko. Jinsi ya kukaa na mke wake pia hajui. Mke naye tayari ajua nitapakwa hina na piko na nini, basi naolewa. Kwa nini migogoro isitokee? Ndio maana ikitokea migogoro, kwa sababu ni wajibu, lazima, must. Njia ya kuitatua wao waona nini? Waona dawa ya migogoro, nitakuacha na niache. Hii hatari jamani. Darasa za ndoa msizidharau mashekhe, msifungishe tu ndoa. Shekhe amekaa, mambo makubwa tunayojua sisi ni inna alhamdulillahi nahmaduhu nini, wenda kwa nikahu sijui nini. Ikishamalizika pale mtu apewa maneno matatu, mke hapigwi kwa sijui fimbo, apigwa kwa kanga nini, mambo yamekwisha. Hakuna jamani, hakuna. Tunawaonea hao maamuma, hao wanaotufuata sisi maimamu twawaonea, lakini ziwekwe darasa jamani. Na mambo haya ya ndoa hakuna si mtu ni profesa wala dokta wala nini. Udokta mbali, profesa mbali, na mambo ya nyumbani mbali. Kwa hiyo jamani, mashekhe, kitu gani naogopa? Kitu gani kimewakwaza? Milango ipo, babu tahara, babu sala, babu zaka, babu siyam, babu alhajj, babu nikah. Yaelezwe kinaga ubaga bwana, la hayaa fi din. Ndio maana matatizo yanatokea namna hii, watu wanaingilia vitu bila ya elimu.
Ndio maana watu wanaharibu makazini, mavyeti feki nini. Mtu anawekwa pale, anawekwa daktari, ana cheti feki, anakwenda kuharibu, anakwenda kumuua mtu. Mambo yasomewe. Ndio maana hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Kiislamu ilipokuja, aya za mwanzo kushuka kabisa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Naam, hakadha. Lakini wewe wakurupuka tu, umepata gari, nyumba, una shamba kubwa, unafanya kazi ofisini kwa nani, sijui meya wa mji, basi tayari wewe ndaoa tu. Kukaa na mke uwezi. Watu wajua ni kula tu na hao mambo ya unyumba na nini. Hapana baba, mwana kike ana mengi, lazima umjue mwanamke yukoje, anataka nini, uende naye vipi, na mke naye akujue wewe mwanamume. Sio maisha kubahatisha. Naam, kwa hiyo wa ala zawjaini alaqilaini an yuwajiha hadhihi alkhilafat walishkalat bibisatatin tama wa adami tawili alumuri wa takbiriha. Yani ni wajibu wa mke na mume, tena wenye akili timamu, wayakabili haya mamigogoro haya, waikabili migogoro ya ndoa yani kwa utaratibu, kwa busara, kwa hikma, na wala waadamu tahwili al-umuri, na kuto kuyafanya mambo kuwa ni makubwa kwamba hayawezekani tena, kwa hiyo ni talaka tu hapa. No, hapana bwana, msifanye hivyo. Sasa hapa wa an yadhaa kullu wahidin minhuma nafsahu fi mahali sahibi, na kila mmoja kati ya mume na mke aweke moyo wake, aiweke nafsi yake kwa mwenziwe, aiweke nafsi kwa yani hata yastatia, yani mpaka yule mwenziwe aweze, labda kama ni kumwomba msamaha amuombe msamaha, na vile vile mtu amuelewe mwenzake dhurufu zake, hali zake zilivyo. Yani kila mmoja awe tayari kumsamehe mwenzake na kumuomba msamaha mwenzake na kujua mwenzangu kafanya hivi, labda kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Yani tukienda namna hii basi mambo ni shwari. Lakini nitakuacha niache, au niache nitakuacha, usinibabaishe wake watele na yule akwambia waume watele. Hatuendi hivyo. Utaolewa na wangapi na utaoa wangapi? Watu wanasema hivyo, wana watoto. Kuna mtoto mwingine ananyonya, mwingine ana miaka 3 4, bado mdogo, hajakutana na mama wa kambo, au asikutane na mama kambo, wanarudi kwa wewe mwanamke, hali inakuwa ni ngumu. Maana ulivyotoka kwenu peke yako, mapenzi yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko ukirudi uenda na mizigo pale, maana ushaongeza budget pale. Na watoto ndo kama hivyo. Allah akujalie watoto wawe wametulia, lakini watoto wengine watundu, mara kavunja vikombe, ndio anapokuambia mama yako akuzaa kikombe changu utakilipa babu. Hameoni hayo? Ukiwa pale pale bado hujaolewa, mama hawezi kukwambia kikombe changu kilipe, maana umwana wewe. Ajua mwana amevunja kikombe, nitanunua chingine. Lakini ushaolewa, ushakaa kwa mumeo, ukaleta majuga na nini huko, ukaja nyumbani tena, ukivunja kikombe, angalia mama atakwambia kikombe changu ukilipe mwenyewe, ndio hicho hicho, ukinunua hicho babu. Mwisho haja kwambia waza, ambia tumewaozesha mkajita ufunde, mmeshinda kukaa na waume, kilipe kikombe changu hicho. Umenipata vizuri eh? Hii ni Africa TV. Migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Naam. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ma tilka sifati aljamila fi almar'a warajul tabqa at-tabi'a albashariya fi alghadabi wa taqaddur alkhawatir wal akhta'i ghairi almaqsuda wa wasawis ash-shaytan wa shayatin aljinn wal ins almutarabbisin bikulli baitin sa'id hani wa fawqa dhalika alhayatu ad-dunya ad-daniya allati min tabi'atiha at-ta'ab wan-nakd. Qala ta'ala laqad khalaqna al-insana fi kabad. Albalad 4. Naam. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, nadhani mnanifuatilia vizuri. Kumradhi. Pamoja na masifa, pamoja na sifa mzuri alizokuwa nazo mke, pamoja na sifa nzuri alizokuwa nazo mume, inabakia tabia ya mwanadamu iko pale pale tu ya kukasirika na kuwa na fikra, saa nyingine fikra mbaya, makosa ambayo si ya kukusudia. Maana kuna makosa ambayo mtu anafanya kwa kukusudia na makosa ambayo anafanya si kwa kukusudia. Kwa hiyo mwanadamu awe mwanamke awe mwanamume, pamoja na sifa zake za ubinadamu kwamba amesifiwa, walaqad karramna bani adam, Allah anasema tumemtukuza mwanadamu, kasema kwa hamalnahu fil barri wal bahr, tukamchukua bara na pwani. Mwanadamu pamoja na sifa zake zote hizo awe mke awe mume, lakini tabqa tabiatu albashariya, tabia yake ya kibinadamu inabaki pale pale kwamba ni mtu anachukia, ni mtu fikra saa nyingine anakuwa na mawazo, yani anakuja mawazo mabaya, si kwa kukusudia, saa nyingine makosa ambayo si kukusudia anayafanya, na haya ndio ambayo yanasababisha matatizo, migogoro pia, wa wasawisi shetani, wasiwasi wa shetani, tashwishi zile, shetani jini na shetani mtu. Na huyo shetani mtu ndio mbaya mno, ni maana ni shosti wako, shosti akuvuruga Alafu hata ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yeye wala haondoki, ndiye asema bismillahir rahmanir rahim. Kimbembe tunacho. Kwa hiyo hawa wanafuatilia kila nyumba iliyotulia, mashetani, mashetani watu, mashetani majini, wanafuatilia kila nyumba. Wao wanachotaka ni migogoro izuke. Lakini sasa uwe tayari ujue kwamba migogoro ipo, na uwe tayari uwe na mbinu za kuitatua ile migogoro. Na ndio darasa yetu hii inaelezea mambo hayo hapo mbeleni. Kuwa mvumilivu tu, nikikuwekea kiawazi na kufagilia na kushafishia njia, tufikie pale ambapo patakuwa ni pazuri ukae. Naam, wa fauka dhalika, na zaidi ya hayo tuliyozungumza huko, alhayatu dunya dania au dania, maisha ya dunia si maisha mazuri, si maisha yenye thamani kwamba utakaa siku zote raha, ni maisha duni sana. Dunia dania haidawama, huwa ni kitu duni kisichokwima. Tupate mapumziko mafupi inshallah, baadaye tutarudi nuwasi. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, mazilna maak fil hawai mubasharatan, tuko pamoja na wewe tunaelimishana. Balighu anni walau aya. Hiki kichache nilichokuwa nacho ndugu yangu na kufikishia, usije ukanambia mimi ni mwakijo. Watu wa pwani kule wa hasa Tanga, mwakijo yani tukasema ni mchoyo na kunyima. Maana elimu haitakiwi kufichwa bwana. Tuambizana ili nyumba ziwe nzuri, twawatakia wenzetu kheri, na sisi lazima tuombee Allah tusije tukawale maustadhi wa kuvuruga, tuwe maustadhi wema. Tuombeeni dua bwana, dunia ina mambo hii. Naam, tumesema kwamba Mtume pamoja na kusifiwa kwake ana tabia nzuri, lakini yeye ni mwanadamu, sayyidu bani Adam. Naam, nyumba yake pia ilikuwa na matatizo. Kwa hiyo aghlab ya nyumba hazikosi matatizo, baina ahliha hata buyuti ahli alfadli wassalah, hata nyumba za watu wema, watu tunawaona kwamba wao ni watu wakubwa wenye akili kubwa wenye busara, pia zilikuwa na matatizo. Kwa hiyo usivunjike moyo ukaona nyumbani kwako kuna matatizo ukaona mi matatizo tu, ila tu jitahidi ujue kwamba matatizo hayo yanatokana na nini. Na alafu kwa wale ambao hawajaoa, kuna kitu kinachosema kinga ni bora kuliko tiba. Alwiqayatu aula min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Wale ambao hawajaoa ni wengi, wengine nawaona kwa macho yangu. Waangalie ni vitu gani ambavyo wakivifanya mamigogoro haya ya nyumba hayatotokea, wasikurupuke tu. Waangalie kwamba hapa nikiingia hapa mmefika, hakuna cha gogoro wala nini. Sio aingie sehemu akiingia akikamua kitwa na mwiba. Kwa hiyo hata nyumba za watu wema, walakina ahlul fadl wasalah la yatrukuna al-umura tasiru ala ma yuhibbuhu shaitan, Bal yata'awadhuna billahi minash shaitan wa yuslihuna ma bainahum wa yubtiluna kaida shaitan. Qala ta'ala innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Nenda kaangalia Araf 2:201. Nyumba za watu wema pia zilikuwa na migogoro, lakini hawa watu wema la yatrukuna al-umura tasiru ala ma yuhibbuhu shaitan, hawaachi mambo yakaenda kama anavyotaka shetani. Maana shetani yeye hataki watu watulie na wake zao, hataki watu watulie na waume zao, hataki familia zitulie. Yeye ataka kuamsha nini? Kuamsha zogo tu, migogoro kutoka katika nyumba, ndio raha yake. Hataki umoja yeye. Yeye hataki watu washikamane. Kwa hiyo nyumba za watu wema migogoro ilikuwepo, walakinahum la yatrukuna al-umura tasiru ala ma yuhibbuhu shaitan, lakini walikuwa hawayaachi haya migogoro haya yakaendelea, yani mambo yakenda kama anavyotaka shetani. Maana shetani yeye mambo yeye ataka migogoro tu. Na wewe mwanadamu pia ukiwa wewe wapenda migogoro, migogoro wasababisha migogoro tu kwa watu na nini, ujijue na wewe ni mwanadamu shetani. Maana shetani anatokana minal jinni wal ins, anatokana na majini na watu, minal jinnati wan nas. Sasa na kama na wewe wapenda migogoro gogoro, wasababisha migogoro kwenye nyumba za watu, we ni kishetani wewe, kishetani mwanadamu, kishetani mtu. Kwa hiyo hawa walikuwa hawaiachi migogoro ikaendelea, bali yataawadhuna billahi minash shaitan, walikuwa wanataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu awahifadhi na shetani. Ikitokea migogoro tu tayari, ikitokea migogoro tu tayari wanafanyaje? Wanakumbuka. Wanakumbuka nini? Wanakumbuka aya inayosema innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Naam. Kwa hiyo wanakumbuka kwamba oh, huyu ni shetani huyu. Kwa hiyo wanakumbuka, wanataka hifadha kwa Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wanarudi, wanakuwa wako makini. Naam. Hawa ni watu wale watu wema, watu ambao wameisoma dini wakaielewa na wakayafanyia kazi mambo ya dini, aya za Allah wakazifanyia kazi kama hii tadhakaru, wanakumbuka. Naam. Tutoe mifano, tusiseme hivi hivi kavukavu, tutoe mifano kwamba hawa watu wema ambao wazungumza kwamba nyumba zao pia zilikuwa na matatizo ni wapi, Baba Kirwasha? Kwanza nimesema kwamba hata nyumba ya Mtume haikuwa salama, ilikuwa na migogoro, lakini ilikuwa anaimaliza kwa sababu yeye alikuwa ni mwenyewe ni mtaalam, ndio kiongozi wetu wa kuigwa. Fahadha Siddiq Abu Bakr radhiyallahu anhu, huyu hapa Abu Bakr. Abu Bakar, nani asimjua Abu Bakr? Khalifatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, khalifa wa Mtume wa kwanza baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo akashika ukhalifa. Abu Bakar, nani asimjua Abu Bakar ubora wake? Nani asimjua? Sasa huyo Abu Bakar, sikiliza kwake nyumbani na yeye kulikuwaje, lakini naye akafanyaje? Ndio wale aliowazungumza Allah, tadhakkaru faidha hum mubsirun. Allahu akbar! Sio wewe, sijui nizungumze nini. Wewe hapo nyumbani kwako kukitokea migogoro, imetokea migogoro, labda mkeo ndo kasababisha. Sasa wewe baada ya kuituliza ile migogoro ukaitengeneza, na wewe wageuka shetani. Baada ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukakumbuka ukarudi ukamweka sawa mkeo, au mgogoro ulitokana na wewe mwenyewe bahati mbaya kama mwanadamu, ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani tatadhakaru watarji, yani unarudi nyuma, shetani. Sasa wewe nao, wewe tusbihu shaitanan, na wewe wawa ni shetani. Baada ya kuyatuliza haya, wewe ndio wayaongeza. Baada ya kuzima moto Uzime moto, wewe ndio tushilu nara, unauwasha moto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini yote nini? Ni kwa sababu wazi'u dini, dini ni iko juu juu tu, lakini watu wenye dini ni haraka sana kurudi, ambaye anaifahamu dini yake kweli kweli na anayafanyia kazi yale ambayo ameyasoma. Sasa huyu hapa Abubakar, yeye hakuwa kama watu wengine kwamba gogoro hata kama amelianzisha yeye, maana hapa katika maneno tukokuja alianzisha gogoro ni huyu mwenyewe Abubakar. Lakini akarudi kwa sababu wazi'u dini upo umejaa malian. Naam. Fahadha Siddiq wa Abu Bakr radhiyallahu anhu. Abu Bakari huyu hapa tumzungumzie kwake nyumbani kulikuwaje? Sasa kwa Abu Bakari kulikuwaje? Yeye kwangu mimi Baba Kirwasha. Kwa hiyo Mama Kirwasha naye kama aangalia Africa TV basi ajue na mimi pia nakosea Baba Kirwasha. Na wale watazamaji wangu pia nawapiga picha ambao nao Baba Kirwasha pia akosea. Ukiona mmeleta kamgogoro ujue Baba Kirwasha naye mwanadamu pia akosea. Lakini nashukuru na niombeeni Allah nizidi kwa hivyo, nakumbuka nkarudi. Naam, lama arsala al-adyafa ila baitihi ma Abdurrahman waladi. Abu Bakar alipowapeleka wageni nyumbani kwake, alikuwa ni watu wakarimu kina Abu Bakar, ndio maana hapa ameandikwa amemwandika famadha sanaa as-Siddiq al-Karim, watu wakarimu. Alipopeleka wageni nyumbani kwake pamoja na mtoto wake Abdurrahman, maana alimwambia Abdurrahman, nenda na hawa wageni nyumbani, nenda nao nyumbani hawa wageni. Warafadha al-adyafu an yaakulu hatta yaatia Abu Bakar, wageni kufika kule walipewa chakula wakakataa kula mpaka aje Abu Bakar. Na ndio raha kwamba mwenyeji mgeni ale na nani? Ale na mwenyeji wake. Ndio raha kwamba wageni wamefika pale wenyewe waona raha, wale na nani? Wale na mwenyeji wao. Basi Abu Bakar yeye aliwaambia wageni nendeni na Abdurrahmani nyumbani kwamba chakula kitakuwa tayari wakifika kule wale. Lakini wale wageni walipoona mbona mwenye nyumba hayupo, mheshimiwa hayupo, rafadha al-adyafu an yaakulu hatta yati Abu Bakr, walikataa kula mpaka aje nani? Abu Bakr. Fayati Abu Bakri wa yarahum qad taakharu an at-ta'am. Abu Bakari huyo akaja akakuta pale nyumbani kwamba wageni hawajala, wamekataa kula. Famadha sanaa as-Siddiq al-Karim, famadha sanaa as-Siddiq al-Karim, nini alifanya? Alichukua maamuzi gani? Alifanya nini alipoona ile hali? Pendwa mtazamaji, sikiliza maneno hayo, usije ukashangaa kama kuna kamgogoro hapo nyumbani, katengeneze tu, ila tu usiwe ni ustadhi yule wa kuwapaka watu matope. Yaghdhabu ala ahli baitihi wa adhyafihi wa yuqsimu alla yaakul. Alipokuta ile hali kwamba wageni hawajakula, Abu Bakar alichokifanya yeye, alipata hasira, alikasirika, alimkasirikia mkewe. Kagogoro tayari yako, kagogoro tayari yako. Alimkasirikia mkewe na wageni wake akawakasirikia. Yani hapa kwamba mbona huyu mke hakuwaambia wale, hakuwahimiza wale wakala, na wageni kwa nini nao wamekataa kula? Ni kwamba hawa wageni kwamba waliambiwa wale hawa, lakini walikataa kula nao. Akakasirika kwa mkewe, akamkasiria mkewe na akawakasirikia wageni. Ikafikia mpaka akawaambia wageni kuleni, lakini yani kama vile mimi sina raha na nyinyi. Na mpendwa mtazamaji, leo tuishie hapo. Katika kipindi kijacho tutaendeleza hii hadithi uelewe kagogoro kalikuwa vipi, alafu mambo yaliishia vipi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.